Sinyamazi mimi, sinyamazi mimi.
Habari yako mtazamaji wa Sinyamazi TV Online, karibu katika orodha, kipindi kinachokuletea orodha ya vitu, watu, mambo mbalimbali duniani. Naitwa Dani Bandezu. Katika orodha yetu siku ya leo ni viongozi au marais wa Jamhuri ya Kenya tangu uhuru. Nchini Kenya, rais ni mkuu wa nchi na serikali kwa ujumla, na pia ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Kenya, na makazi rasmi ya rais aliye madarakani ni Ikulu au State House. Katika nchi nyingi duniani kunakuwa na bendera ya rais tofauti na bendera ya taifa. Nchini Kenya vile vile, lakini kila rais Kenya anakuwa na bendera yake tofauti na ya mwingine, yaani michoro, alama na hata rangi. Tangu mwaka 1963 hadi 1964, mkuu wa nchi ya Kenya kwa mujibu wa sheria ya uhuru ya Kenya ya 1963 alikuwa malkia wa Kenya. Ndiyo, malkia wa Kenya Queen Elizabeth wa pili, ambaye pia alikuwa malkia wa Uingereza na Commonwealth kwa ujumla. Utawala wa malkia nchini Kenya uliwakilishwa na Gavana General mpaka Kenya ilipofanyika kuwa jamhuri chini ya katiba ya 1964, ambapo rais kwa mara ya kwanza aliongoza nchi. Gavana wa mwisho aliitwa Malcolm MacDonald, huku Mzee Kenyatta akiwa waziri wake mkuu. Naam, katika orodha yetu siku ya leo, namba 1 ni Jomo Kenyatta. Alizaliwa Kiambu, kijiji cha Gatundu, Uingereza ya Afrika Mashariki, kwa sasa ni Kenya, mwaka 1891 na kufariki mwaka 1978 Agosti 22. Wazazi wake ni Muigai wa Kung'u na Wambui. Aliongoza nchi kama rais tangu 1963 mpaka kifo chake mwaka 1978. Amewahi kuwa waziri mkuu mwaka 1963 hadi 1964 na anatambulika kama baba wa taifa la Kenya. Mke wake ni Mama Ngina na bendera yake ni hii.
White, brown, black, as the citizens of Kenya.
Is the future for whites and Asians in Kenya?
Well, they have every hope like any other citizen in Kenya. They will be protected just as any other citizen in Kenya is protected, right to their own property. We have the Bill of Rights to protect every citizen in this country.
Katika orodha ya marais wa Kenya, namba 2 ni Daniel Toroitich Arap Moi. Alizaliwa kijijini Kuriengwo Sacho katika mji wa Baringo tarehe 2 Septemba 1924 na alilelewa na mama yake mzazi Kimoi Chebii, maana baba yake mzazi alifariki dunia. Aliongoza nchi kama rais tangu tarehe 22 Agosti 1978 hadi tarehe 30 Disemba 2002. Amewahi kuwa mwalimu kati ya 1946 na 1955 ambapo aliingia rasmi katika siasa. Pia amekuwa makamu wa rais tangu 1967 hadi 1978. Mke wake ni Lena Moi na bendera yake ni hii.
Nguruwe hujikaanga na mafuta yake, na Afrika itakwisha. Tulikuwa na bill ya kuleta Kenya Anti-Corruption Authority kwa bill, ijapokuwa kuna mambo fulani ambayo mimi mwenyewe singetaka kukubali, lakini kwa sababu ya shida ya wananchi nikatupa kando principles hizo nilizokuwa nashikilia kwa manufaa ya shida ya wananchi.
Namba 3 ni Mwai Kibaki. Alizaliwa mwaka 1931 kijijini Kikuyu, Othaya, ambayo kwa sasa ni Nyeri. Wazazi wake ni Kibaki Githinji na Teresia Wanjiku. Aliongoza nchi kama rais tangu mwaka 2002 Disemba hadi Aprili mwaka 2013. Amewahi kuwa makamu wa rais kwa miaka 10, yani tangu 1978 hadi 1988. Pia waziri wa fedha, waziri wa mambo ya ndani na pia waziri wa afya nchini Kenya. Mke wake ni Hayat Lucy Kibaki. Bendera yake ni hii.
Ikiwa unataka fujo, ndio tokea, tunataka kukuona. Lazima wa kila mtu, hakuna, hatutaki kuogopa yeyote. Yeyote ambaye hataki maendeleo mazuri awe anataka kujenga Kenya yake hiyo, tutafuata.
Na yeye atawacha tu.
Katika orodha yetu siku ya leo, namba 4 ni Uhuru Kenyatta. Alizaliwa Oktoba 26, 1961, Nairobi, Kenya. Wazazi wake ni Jomo Kenyatta na Ngina Kenyatta. Baba yake alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya. Aliongoza nchi kama rais tangu Aprili 9 mwaka 2013. Ukiacha uhudumu wa benki KCB, amewahi kuwa mjasiriamali kwa kuanzisha kampuni ya kilimo iliyoitwa Wilhelm Kenya Limited. Amewahi kuwa katika bunge la Kenya na kuwa waziri katika local government na pia waziri wa fedha. Mke wake ni Margaret Gakuo. Bendera yake ni hii, inafanana kiasi na ya baba yake.
And I promise you, Kenya has no further designs or interest in any single part of Somalia. All we are interested in is peace, is security. And I would plead with you, including our diaspora here, that those passing out messages that they, you know when they say, oh, this government is against a certain community, I say, look at our government. Our government is one and has been one of the most inclusive governments to especially minorities that have never been considered.
Naam, mtazamaji wa Sinyamazi TV Online, usiache like na kusubscribe katika channel hii YouTube, share na like page yetu Facebook. Tembelea blog yetu sinyamazitv.blogspot.com. Jina langu ni Dani Bandesu. Sinyamazi TV Online, hatunyamazi.
Sinyamazi mimi, sinyamazi mimi.